Magdalena Sakaya atafuatiwa na Mheshimiwa Oran Njeza. Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete ajiandae.
Haya, kelele inakuja hiyo sasa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kunipa nafasi nami niweze kuchangia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nimshukuru Mungu pia kunipa kibali tena kusimama mbele ya bunge lako tukufu kwa ajili ya kuendelea kuwatumikia wananchi na kutumikia taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeweka sera ya kuwasaidia kujenga uwezo kwa makandarasi wa ndani, kwa maana ya kwamba zile barabara ambazo ziko chini ya kilomita 30 wanapewa wakandarasi wa ndani ili kujenga uwezo wao, lakini pia kuendelea kuenzi kazi zao za ndani. Lakini Mheshimiwa Spika, tumekuwa na tatizo kubwa sana la udhaifu mkubwa sana la utekelezaji wa kazi zinazofanywa na wakandarasi wa ndani. Na hapa ninasema kwamba hatuwachukii wakandarasi wa ndani, tunawapenda. Lakini Mheshimiwa Spika, tunaangalia matatizo tuliyokuwa nayo, lakini pia miradi ambayo inapangwa iende kwa muda na kazi iende kwa muda unaotakiwa. Leo Mheshimiwa Spika, kazi ya mwaka mmoja inafanyika kwa miaka mitatu. Wapo wakandarasi ambao kiukweli ni dhaifu, uwezo ni mdogo, na wanapoambiwa kwamba washirikiane na wenzao pia wanakuwa ni wagumu. Naomba serikali tuambie, tutaendelea kuwabeba wakandarasi wa aina hii mpaka lini? Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania wanapata shida. Mfano mmoja ni barabara ya Kaliua Urambo, kilomita 28 tu. Wamepewa kandarasi wamepewa mwezi wa 4 mwaka 2017. Ilikuwa ni kazi ya mwaka mmoja. Leo unapoongea na wewe na hapa bungeni hata robo haijafika. Na wako site na visingizio kila siku, mara mvua, mara jua, mara hiki. Ukienda pale kazi inayofanyika haieleweki. Lakini wakati huo huo wenzao wa nje, wenzao wa Chiko waliopewa kandarasi pamoja wanajenga barabara ya Nauya hapa kwenda Tabora, kila siku wako kazini na kazi yao ni nzuri. Mheshimiwa Spika, naomba serikali tuambie tutaendelea kuwabeba hao wa ndani mpaka lini? Kama lengo ni kuwasaidia, tunawatesa wananchi, tunawaonea wananchi. Mheshimiwa Spika, Kaliua ni wilaya ya uzalishaji mkubwa sana. Asilimia 60 ya tumbaku yote Tanzania inatoka Kaliua. Mazao mengi, mpunga, mahindi, karanga, lakini ukiona barabara ambayo magari yanapita unaona huruma. Lakini pia Kaliua sasa hivi hatuna hospitali ya wilaya. Ukiona mtu akipewa rufaa akienda Tabora unamwonea huruma ile barabara jinsi ambavyo ni mbaya. Naomba serikali tuambie sasa, baada ya mkandarasi wa pale barabara ya Kaliua Urambo kuongezewa muda tena karibu mwaka mzima, ni lini ile barabara itakamilika kwa kiwango kinachotakiwa? Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, barabara nyingine ni barabara inayounganisha mkoa wa Tabora na Katavi pamoja na Shinyanga. Barabara inayoanzia Katavi inakuja Kaliua, inakwenda Ulyankulu, inakwenda mpaka Kahama. Barabara hii Mheshimiwa Naibu Spika ni barabara muhimu sana kwa uchumi na pia ni barabara kuu, ni barabara ambayo iko kwenye TANROADS. Lakini kuna kilomita 60 kutoka Kangeme kwenda mpaka kilomita 120 kwa maana ya mpakani, haijaguswa wala kufunguliwa kabisa. Naomba Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri atuambie ni lini sasa kile kipande cha kilomita 60 kutoka Kangeme kwenda mpaka pale mpakani mwa Katavi itafunguliwa. Kilomita 60 nyingine zimefunguliwa, lakini barabara hii ni lini sasa itatengenezwa kwa kiwango cha lami? Sababu ni barabara ya uchumi, barabara kuu, barabara ya mkoa, kati ya mkoa na mkoa. Mheshimiwa Naibu Spika, lingine ni swala la barabara ya pale barabara pale Kaliua mjini, ahadi ya Mheshimiwa Rais ambaye alituahidi wakati wa uchaguzi, lakini pia ameahidi 2017 alifanya ziara Kaliua kwamba kilomita 7 za pale mjini zijengwe, na aliagiza kwa haraka. Mpaka leo Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hizo bado hazijajengwa. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja kwa wind up atuambie barabara za pale kilomita 7 za pale mjini zitajengwa lini. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine ni swala la mitandao. Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo mengi ya Kaliua, tena maeneo ambayo yana uchumi mkubwa wa kilimo, hayana mawasiliano ya simu. Hivi tunavyoongea kuna watu wanapanda kwenye mti ili aongee hata aseme shida yake, apande juu ya mti aongee ndio Mheshimiwa mbunge aweze kupata shida yake. Naomba Mheshimiwa Naibu Spika tuambiwe maeneo mbalimbali ya Kaliua yatapata mitandao ya simu lini? Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri, nimezungumza sana kwa habari ya maeneo haya, maeneo ya Mpandamloka ambapo mchele mwingi unaolimwa Kahama unapeleka Mpandamloka, hakuna mawasiliano ya simu. Mpandamloka, Mwahalaja, Kombe, Shela, Maboha, Luyanjo Mtoni, Usinga. Mheshimiwa Naibu Spika, Ukumbika Konko, Mheshimiwa Naibu Spika, Mkuyuni, Mpilipili, Igombe. Maeneo yote haya ni muhimu kwa uchumi, yanalima sana, lakini kwa miaka yote kiukweli wanateseka. Naomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo haya yaingie kwenye budget, na naomba tuambie sasa lini minara itajengwa maeneo yale ili wananchi wa Kaliua ambao wanalima sana, wananchi maeneo mengi ya nchi hii waweze kupata mawasiliano na waweze kuwa na huduma nyingine kama wananchi wengine.
Nyingine. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.